Babomole tena mu quartier zengine pale kwa balibomola tena babomole hapo tena zengine.
Sie kuhusu hali yenye tunaishi, tunapenda mwe basi front ikuwe juu tupate nini, tupate solution jo vile.
Shie tunalomba amani, lakini amani tumeilomba, lakini abetupatie ya maana. Shie sasa tuneziomba FARDC nao ikuye itusaidie, itupatie amani. Aba abaisi tupatie amani kujua iko bandugu yetu. Hatupendi vita ya maana, tunapenda gouvernement yetu ya FARDC irudie ichukue ma responsabilité zayo. Epi hatuna ubaguzi na watu, hatuna ubaguzi na watu, lakini tunapenda tu amani, na amani tushailomba sana, tushalomba amani sana. Hatuyue kama tutaipata wala hatuyue kama hatutaipataka. Epi ya maana tunezilomba tena gouvernement ikuye kwa nguvu, na shie tuko hapa kwa sababu tuisaidie.
Sisi tuke tunaomba ni amani comme population. Sisi tunaomba tu ni amani, amani kwe mu Goma, na maisha iendelee, watu waishi bien, bila manani ile mapanique panique hivi kwa ona saa hii bamwa hivi bako waza tena se watapiga kwengine drone vya vile. Sisi tunaomba tu ni amani, hakuna vingine, ni amani tu mu Goma, amani ikuwe tu, hakuna vingine. Ewane sisi sa kama wakaaji tunaziomba wa hapa ginsi hapa ni mu vile. Sonaona hapa mu vile bakisema bapige ile madrone mabombe vya vile watu wa mingi banawezi kufa. Njo tunaomba kama batakuwa piga ile mabombe au banapigia tu kule kule tuko mapori binaisha tu kule, mais population sie tuishi kwa amani.
Ewane tangia aba bavie aba ba M23 aba badui balikamataka mwingine kwa kinguvu. Si kwanza population ya Goma yenye tulibakiaka hapa tuko pris en otage, tunateseka sana, tunakufa, banatulumiza, tunakuwa porté disparu. Kila siku nasikia maiti nalala kama ngapi mulake, kila siku nasikia maiti ilipatikana nafasi fulani, banakamata maiti banaivalisha kama tenue ya FARDC, bakikubana tu ase ulikuwa kama mu service ya leta hauko tena. Donc depuis aba bavie aba ba M23 walifikia hapa Goma, shi tunateseka. Sasa kuhusu meeting na journée ya leo, c'est vrai, journée ya leo kama kawaida yabo njo banafa marche ya pili yao depuis balifikia kapa Goma. Na ni marche gani? Banakuyaka asubuhi muveye banaanza tangaza ase kila mukaji mwenye haende ku marche anakufa. Donc banakuimpose kila mukaji mwenyewe haende ku marche, weye unakufa. Kama unafungula boutique, weye na boutique yako unakuwa porté disparu. Kwa kweli kuhusu na meeting no ni vile vile meeting banakwambia au mwende ku meeting, banafanya nini ku meeting? Kazi tu ya kukamata bajene kukingufu banabatia mwarme, kazi tu ya kusema oh Tshilombo Tshilombo, njo bye banasema tu ku meeting, hakuna vya maana. Na kama hauende sasa kwa ile meeting, donc inakuwa stratégie tu ya kwenda kamata babiana banabatia mwa ile arme yabo, njo banaita bo meeting. Na kama sasa we mukaji hauende kwa ile meeting ama unaenda nje dira mwa ile meeting, banakuwa na basoda bo bebe banapita pitaka kwanza kuma milango, bakikona huko nje ewana unakuwa porté disparu, banezi kwa banakufunga. Mungu akisaidia bakurelâcher utenda mhopitale no nakufa. Na samwa kama habakurelâcher iya deka banakubana banakuua ama banakubana banenda kupiga, unarudia kunyumba, kisha jua maumivu unaenda tena mu hopitale unakufia sasa mu hopitale. Vraiment FARDC kama kungelikuwa hata mwae bandugu batulibérer, siku tunateseka mu mafaçons zote, kama ni mafaçons za masasi, kama ni mafaçons za madrone, batulibérer siye kwenye huku Goma tuko tunateseka sana tena sana. Bashatufungia makazi aba ba M23, bashatufungia kama kila kitu. Imagine na société za bakizamu, bazamu nao banabatosha mutere banaleta babo bazamu.
Banatosha bazamu, banaleta benzabo bazamu benye banatoka Rwanda, njo benye banakuwa nafaki zamu sasa Goma. Imagine degré gani ile ya souffrance. Kama ni batatulibérer Kinshasa mu mafaçons zote, kama ni za drone, kama ni za nini, kama ni za dialogue, sie tunapenda kwanza délibération, tutoke mwa hii utumwa yenye population ikwamo.